الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu Islam, jambo la kwanza katika khutba yetu ya leo, naihusia nafsi yangu na kuhusia enyi ndugu zangu Islam katika jambo la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wanachuoni wanasema taqwa Allahi azza wa jalla ni ja'al alwiqayati bainaka wa baina adhabi Allahi azza wa jalla. Kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kuweka na kujalia kinga baina yako wewe na adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuyatekeleza yale ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha pamoja na mtume wake, na pia vile vile kukomeka kutokamana yale ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake wameyakataza. Huku ndio kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kujalia kinga na kuweka kinga baina yako wewe na adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa ittaqun nara walau bishiqqi tamra, kuwa jikingeni na moto na muweke kinga baina yenu nyinyi na adhabu ya Allah na moto mkali wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, walau bishiqqi tamra, walau kwa kutoa ubavu wa tende, sadaka. Kwa hivyo huku ndio kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, enyi ndugu zangu Waislamu, na bila shaka wale wenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio wenye kufuzu na kufaulu, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna lilmuttaqina mafaza. Ndugu Islam, baada ya usia huu wa kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Sheikh Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Baz rahimahullah akielezea nafasi ya sunna katika Uislamu na cheo cha sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dini yetu hii ya Kiislamu, asema rahimahullah, min al-ma'lumi 'inda jami'i ahli al-ilm anna as-sunnata hiya al-aslu ath-thani min usuli al-islam. Ni jambo ambalo kwamba latambulika mbele ya wanachuoni wote kuwa sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam hiya al-aslu athani min usuli al-islam, ni msingi wa pili katika misingi mikubwa ya Kiislamu, ni msingi wa pili katika misingi ya Kiislamu. Maana msingi wa kwanza wa Kiislamu, msingi wa kisheria, msingi ambao kwamba sheria ya Kiislamu huchukuliwa ndani yake ni Al-Qur'an, ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kitabu chake. Msingi unaofuatia as-sunna, ni sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama anavyosema al-Qaid, usuluna al-Qur'an thumma as-sunna thumma al-ijma'u fathbitanna. Usuluna al-Qur'an thumma as-sunna, misingi yetu, msingi wa kwanza wa kisheria ni al-Qur'an, maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, thumma as-sunna, kisha sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hivyo ndugu Waislamu, hili ni jambo ambalo kwamba latambulika mbele ya wanachuoni wote kuwa sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni al-aslu thani min usuli al-Islam, ni msingi wa pili katika misingi ya Kiislamu, misingi ambayo kwamba sheria ya Kiislamu imejengwa juu yake. Kadhalika pia vile vile akasema rahimahullah, wa anna makanataha fil islami sadaratu ba'da kitabillahi azza wa jalla, na kuwa sehemu ya sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sehemu ya mbele baada ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya Qur'ani, msingi wa pili na sehemu ya pili ambayo kwamba sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala huchukuliwa ni sunna. Wa anna makanataha fil islam as-sadaratu ba'da kitabillahi azza wa jalla. Kadhalika pia vile vile akasema rahimahullah, wa hiya al-aslu al-mu'tamadu ba'da kitabillahi azza wa jalla biijma'i ahli al-ilmi qatibatan wa hiya hujjatun qa'imatun mustaqillatun ala jami'i al-umma. Na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni jambo ambalo kwamba hutegemewa, ni msingi ambao kwamba hutegemewa na ni hoja ambayo kwamba imesimama juu ya kila mmoja katika Uislamu, juu ya kila mmoja katika umma huu. Hii ina maana yoyote ambaye kwamba atabainikiwa na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yoyote ambaye kwamba atafikiwa na kitu katika sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lazima kuiamini sunna kama ile na kuifanyia kazi na kushikamana na sunna kama ile. Wa hiya al-aslu al-mu'tamadu ba'da kitabillah biijma'i ahli al-ilmi qatiba wa hiya hujjatun qa'imatun mustaqillatun ala jami'i al-umma. Kwa hivyo ndugu Muislamu, haitakaniwi kwa Muislamu baada ya kujua chochote katika sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kupuuzia sunna kama hiyo na kutoifanyia kazi, la, bali kinachotakaniwa ni Muislamu kushikamana na sunna kama hiyo na kuifanyia kazi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, atakachowapatieni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam fakhudhuhu, basi shikamaneni nacho, kifanyieni kazi. Wama nahakum anhu fantahu, na kile ambacho kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam atawakataza basi komekeni nacho, msikifanye, kaeni nacho mbali. Kwa hivyo ndugu Waislamu, ni wajibu juu ya kila mmoja katika Uislamu kuzifanyia kazi sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kushikamana na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin addu alaiha bin nawajid, shikamaneni na sunna zangu na sunna za makhalifa wangu, tena ziumeni kwa magego, shikamaneni nazo kisawasawa, wala msiziache sunna zangu. Fa alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin addu alaiha bin nawajid. Mtume atuhimiza kushikamana na sunna zake kisawasawa. Khudhu ma atainakum biquwa, kushikamana na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ndugu Waislamu, ni wajibu juu ya kila mmoja katika Uislamu baada ya kutambua chochote katika sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kushikamana na sunna kama hiyo na kuifanyia kazi na kutoiacha sunna kama hiyo. Hili ni jambo la lazima, wala sio jambo la khiari, kushikamana na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, waman yuti'i rasula faqad ataa Allah, yeyote atakayemtii Mtume sallallahu alaihi wasallam basi amemtii Allah subhanahu wa ta'ala. Kushikamana na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiko kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi, man ata'ani faqad ata'a Allah wa man asani faqad asa Allah, atakayenitii mimi basi amemtii Allah subhanahu wa ta'ala, na atakayeniasi mimi na kuziacha sunna zangu na kunikhalifu na kuyapuuzia mafunzo yangu, basi faqad asa Allah, itakuwa amemaasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ndugu Waislamu, kumtii Mtume na kufata mafunzo yake ndiko kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam ndipo kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu asema, Lastu tarika shay'an kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ya'malu bihi illa amiltu bihi wa inni la akhsha in taraktu shay'an min amrihi sallallahu alayhi wasallam an azigh. Abu Bakar as-Siddiq radiyallahu anhu yasema lastu tarikan shay'an kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ya'malu bihi illa amiltu bihi, siachi chochote ambacho kwamba mtume alikuwa akifanyia kazi isipokuwa vile vile nitakifanyia kazi. Chochote ambacho kwamba natambua ni katika sunna za bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, mtume amekihimiza na akadumu juu yake kwa kukifanya na kukifanyia kazi, basi pia vile vile nakifanya. Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu, siddiq hadhihi umma, asema siachi chochote ambacho kwamba mtume alikuwa akifanya isipokuwa nitakifanya. Akasema radhiallahu anhu, wa inni la akhsha, hakika mimi naogopa, in taraktu shay'an min amrihi sallallahu alaihi wasallam an azigha, naogopa ninapoacha chochote katika mafunzo ya mtume sallallahu alaihi wasallam nikapotea. Kwa hivyo ndugu Waislamu, kupotea ni mtu kuacha mafunzo ya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuongoka kwa Muislamu na kuongoka kwa mja ni kuyafanyia kazi mafunzo ya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, kama anavyosema Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu kuwa siachi chochote ambacho kwamba mtume alikuwa akifanyia kazi isipokuwa nitakifanya. Maana naogopa ninapoacha sunna ya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam inakuwa ni sababu ya kupinda na kupotea kutokamana na njia ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyonyooka na kuongoka. Al-Imam Ash-Shafi'i rahimahullah asema laqad ajma'a al-muslimun, hakika waislamu wote wamekubaliana, wale ambao kwamba ni wanachuoni katika Uislamu na pia vile vile wasiokuwa wanachuoni, waislamu wote wamekubaliana. Laqad ajma'a al-muslimun ala anna man istabana lahu sunnatu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam lam yahilla lahu an yad'aha liqawli ahadin. Waislamu wote wamekubaliana. Wamekubaliana juu ya jambo gani? Wamekubaliana ya kuwa yoyote ambaye kwamba itambainikia sunna katika sunna za bwana mtume sallallahu alaihi wasallam hafai kuiacha sunna kama hiyo kwa ajili ya kauli ya fulani. Unapojua sunna katika sunna za bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, sunna kama ile lazima kuifanyia kazi. Usiiache kwa ajili ya kauli ya fulani, usiiache kwa ajili ya maneno ya fulani, usiiache kwa ajili ya rai ya fulani. Unapofanya hivi inakuwa ni sababu ya kula hasara, inakuwa ni sababu ya kuhasirika, na inakuwa ni sababu ya kupotea na kupinda, kama alivyosema Imam Shafi rahimahullah, laqad ajma'a almuslimun ala anna man istabana lahu sunnatu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam lam yahilla lahu an yad'aha liqawli ahadin. Kadhalika al-Imam Ahmad rahimahullah, al-Imam Imam ahli sunna, asema rahimahullah katika maneno yake, man radda haditha rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fahuwa ala shafa halaka. Man radda, yeyote ambaye kwamba ataregesha na kule kuikataa haditha rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hadithi na sunna katika sunna za bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, fahuwa ala shafa halaka, basi mtu kama huyo anakaribia kuangamia, inakuwa ni sababu ya kuangamia. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika kitabu chake, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim, watahadhari wale ambao kwamba wanaenda kinyume na amri ya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam na mafunzo yake na maamrisho yake, watahadhari kutokamana na fitna na watahadhari kutokamana na adhabu kali. Maana kuziacha sunna za bwana mtume sallallahu alaihi wasallam inakuwa ni sababu ya kuingia katika fitna, na pia vile vile inakuwa ni sababu ya kuadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala na kuingia katika adhabu kali. Kwa hivyo ndugu Waislamu, sunna za bwana mtume sallallahu alaihi wasallam ni lazima juu ya kila mmoja katika Uislamu kuzifata na kuzifanyia kazi, wala hakuna khiari katika jambo kama hili, ni lazima. Wa in tuti'uhu tahtadu, mnapomtii mtume sallallahu alaihi wasallam inakuwa ni sababu ya kuongoka. Mnapozifata sunna za bwana mtume sallallahu alaihi wasallam inakuwa ni sababu ya kuongoka, na kuziacha sunna za bwana mtume sallallahu alaihi wasallam inakuwa ni sababu ya kuangamia. Wallahu a'lam.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihil amin Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Islam, Al-Imam Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullah katika kitabu chake Sharh ya Al-Arba'in An-Nawawiyya Jami'u Al-Ulum wal-Hikam akielezea maana ya sunna, sunna ambazo kwamba tumeelezea katika khutba yetu ya kwanza kuwa ni wajibu juu ya kila mmoja katika Uislamu kuzifata sunna hizo za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kushikamana nazo, na asiache chochote wala asikanushe chochote wala asiregeshe chochote katika sunna na mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akielezea maana ya sunna asema as-sunna, hili neno sunna, na unaposikia sunna asema hiya tariqatul masluka, ni njia ambayo kwamba inafaa kufatwa, ni njia ambayo kwamba kufatwa. Hiya tariqatu almasluka. Wa yashmadu dhalika atamassuka bima kana alayhi sallallahu alayhi wasallam wa khulafa'uhu ar-rashidun min al-i'tiqadat wal a'mali wal aqwali. Hadha huwa sunnatul kamila. Asema sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni njia ambayo kwamba yafaa kufuatwa, ni barabara ambayo kwamba Muislamu wafaa atembee juu yake. Akasema wayashmalu dhalika, unaposikia neno sunna, hili neno sunna hukusanya ndani yake, hukusanya nini? Atamasuka bima kana alayhi sallallahu alaihi wasallam, Muislamu kushikamana na yale ambayo kwamba alikuwa juu yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo sunna ni Muislamu kushikamana na mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yale ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha kuyatekeleza na yale ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza kukomeka nayo. Hii ndiyo sunna. Kwa hivyo sunna ni kushika barabara na kushika njia ambayo kwamba alitembea na kupita juu yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wa khulafauhu rashidun, na makhalifa wake wanne waongofu, kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidin almahdiyin addu alaiha bin nawajid. Katika hadithi al-Irbad ibn Sariya asema shikamaneni na sunna zangu na sunna za makhalifa wangu wanne waongofu, na mshikamane nazo kisawasawa. Addu alaiha bin nawajid, shikamane nazo kisawasawa. Asema rahimahullah, min al-i'tiqadat wal a'mali wal aqwal, hadha huwa sunnatul kamila. Na hizi sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sunna ambazo kwamba zimekusanya ndani yake itikadi na matendo na pia vile vile maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo wanachuoni wasema kuwa sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu kushikamana na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuitakidi itikadi aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na maswahaba wake, na pia vile vile kuyatekeleza yale matendo ambayo kwamba Mtume aliyatekeleza pamoja na maswahaba wake, kadhalika pia vile vile kushikamana na maneno yake, maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pia vile vile na maswahaba wake. Hadha hiya sunna au huwa sunnatul kamila, na hii ndio sunna iliyokamilika. Kwa hivyo ndugu Waislamu, sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni njia yake iliyoongoka, ni njia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, itikadi yake, matendo yake na maneno yake, kama tulivyoona katika maneno haya Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah. Ndugu Waislamu, sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na Muislamu kushikamana na njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba wake, jambo hili ni jambo ambalo kwamba lina faida nyingi sana fi dunia wal akhirah, hapa duniani na kesho akhira. Kushikamana na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani yake pana faida nyingi sana. Katika faida hizo ndugu zangu Waislamu, faida za kushikamana na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Al-Imam Ibn Hibban rahimahullah katika utangulizi na mukaddima wa sahihi yake asema, wa inna min luzumi sunna tamama salama wa jimaa al-karama man lazimaha asim man lazimaha usim wa man khalafaha nadim. Asema Ibn Hibban rahimahullah, wa inna min luzumi sunna, hakika katika kulazimiana na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Muislamu kushikamana na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tamama salama, Ndani yake kuna usalama uliotimia. Kwa hivyo usalama wako ndugu Muislamu ni kushikamana na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usalama wako fi dunia wal akhirah, hapa duniani na akhira, ni kushikamana na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa inna min luzumi sunna tamama salama wa jimaa al-karama. Na pia vile vile kushikamana na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio jambo ambalo kwamba limekusanya utukufu wote. Muislamu kupata utukufu hapa duniani na kesho akhira ni kushikamana na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema rahimahullah, man lazimaha usim, yule ambaye kwamba atashikamana na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam inakuwa ni sababu ya kulindwa na inakuwa ni sababu ya kuhifadhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala hapa duniani na kesho akhira. Kwa hivyo ndugu Muislamu, ukitaka Allah subhanahu wa ta'ala kuhifadhi, akulinde hapa duniani na kesho akhira, ni wewe kushikamana na kukamatana na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Man lazimaha usim, akasema rahimahullah, wa man khalafaha nadim, na yeyote ambaye kwamba ataenda kinyume na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, nadim, itakuwa ni sababu ya kujuta, atapata majuto hapa duniani na kesho akhira. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, haya ni katika matunda ya kufata sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kufata sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani yake kuna amani, kuna usalama, inakuwa ni sababu ya Muislamu kupata utukufu na kupata izza hapa duniani na kesho akhira. Na yeyote ambaye kwamba atashikamana na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, usim, Allah atamuhifadhi na kumlinda. Na pia vile vile yule ambaye kwamba ataenda kinyume na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam inakuwa ni sababu ya kuangamia na kujuta fi dunia wal akhirah. Kadhalika Imam Ibn Qudama al-Maqdisi rahimahullah pia vile vile akielezea faida za kufuata sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kitabu chake Dhammu al-Muwaswisin, asema rahimahullah, wa fi ittiba'i sunnati barakatu muwafaqati shar'i wa ridha rabbi wa raf'u darajat. Asema katika kufata sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa fi ittiba'i sunna, katika kufata sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, barakatu muwafaqati shar'i, kuna baraka ya kule kwenda sambamba na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maana sunna ndio Uislamu na Uislamu ndio sunna, na sunna ni katika misingi ya Allah na katika misingi ya sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo asema wa fi ittiba'i sunna barakatu muwafaqati shar'i, katika kufuata sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam inakuwa ni sababu ya kupata baraka kwa kule kuifuata sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia vile vile waridha rabbi, na katika kufuata sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam inakuwa ni sababu ya kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa rafu darajat, na pia vile vile inakuwa ni sababu ya kunyanyuliwa daraja. Muislamu ananyanyuliwa daraja kadiri ya vile atakaposhikamana na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anaposhikamana na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, daraja zake za daraja za hali ya juu. Wa rafu darajat wa rahatul qalbi wa da'atul badan wa targhimu shaytan wa suluku siratil mustaqim. Na pia vile vile kufata sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam inakuwa ni sababu ya kupata utulivu katika moyo wako, kupata utulivu katika akili yako, kupata utulivu katika kiwiliwili chako. Kwa hivyo ndugu Waislamu, Muislamu hawezi kupata utulivu wa moyo wake na akili yake na pia vile vile mwili wake pasipo na kufata sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukitaka utulivu katika maisha yako, katika moyo wako na akili yako na mwili wako na katika maisha yako, ni wewe kushikamana na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa rahatul qalbi wa da'atul badan wa targhimu shaytan. Na pia vile vile kufuata sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kumdhalilisha shetani, kumdhalilisha ibilisi ambaye kwamba yuenda mbio kwa ajili ya kukutoa katika njia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yuenda mbio kwa ajili ya kupoteza kutokamana na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na pia vile vile rahimahullah akasema wasuluku as-siratil mustaqim, na pia vile vile kufuata sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo kuishika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyoongoka na kunyooka. Kwa hivyo ndugu Waislamu, Hizi ni baadhi ya faida na baadhi ya matunda ya kufata sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ni wajibu juu ya kila mmoja katika Uislamu kushikamana na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hakuna khiari. Maana sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika misingi mikubwa ya Kiislamu, ni msingi wa pili baada ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, katika misingi ambayo kwamba Uislamu na sheria ya Kiislamu imesimama na kujengwa juu yake. Kwa hivyo ni lazima na ni wajibu juu ya kila mmoja katika Uislamu kufata sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala sio khiari. Kufata sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam inakuwa ni sababu ya kuongoka, inakuwa ni sababu ya kuingia katika pepo, inakuwa ni sababu ya kupata utulivu fi dunia wal akhirah. Kwa hivyo ni jambo la lazima. Ndugu Islam, siku ya leo ni siku adhimu, ni siku tukufu, siku ya Ijumaa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yasema, inna min afdali ayyamikum yawm aljumua, hakika katika siku zenu bora ni siku ya Ijumaa. Fihi khuliqa Adam, ndani ya siku ya Ijumaa ni siku ambayo kwamba ameumbwa Adam. Wa fihi nafkhatu wa fihi saqatu, na ndani ya Ijumaa ndio siku ambayo kwamba kiyama kitasimama kama alivyoelezea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo katika siku hii ya Ijumaa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, fa'athiru fihi min as-salati alayya fa inna salatakum ma'rudatun alayya, fa'athiru fihi min as-salati alayya, basi kithirisheni ndani ya siku ya Ijumaa kuniswalia. Fa inna salatakum ma'rudatun alayya, maana hakika swala zenu ambazo kwamba mwaniswalia zadhihirishwa kwangu mimi. Kwa hivyo ndugu Waislamu, katika mambo ambayo kwamba yamependekezwa siku ya Ijumaa, mchana wake na jioni yake na usiku wake, kukithirisha kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam yasema, man salla alayya salatan wahida sallallahu alayhi biha ashra, yule ambaye kwamba atamswalia swala moja, basi Allah atamswalia swala 10 mfano wake. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Kwa hivyo Muislamu afaa akithirishe ndani ya siku ya Ijumaa kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unapomswalia mara moja, Allah subhanahu wa ta'ala anakuswalia mara 10 mfano wake. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kwa hivyo ndugu Waislamu, siku ya Ijumaa ni siku tukufu na ni siku ambayo kwamba kumekokotezwa ndani yake kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi, kukithirisha kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unapomswalia mara moja, basi Allah subhanahu wa ta'ala anakuswalia mara 10 mfano wake. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والله أعلم.